Wanaombea Christabella, Clarence, Catherine waweze kufaulu masomo yao na wakue vyema katika hekima na kumcha Mungu. Imeombwa na Mkristo mmoja. Wanamwombea mtoto wao na watoto wote wa darasa la saba wanaotarajia kufanya mitihani yao ya kitaifa tarehe 9 na tarehe 10 mwezi wa 9. Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, kuwakumbusha yote waliojifunza ili waweze kufaulu vizuri. Imeombwa na wazazi wake. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefa anaiombea familia yake. Mungu awabariki, awalinde na azidi kuwajalia kila lililo jema. Imeombwa na Mkristo mmoja. Namwombea mtoto wake, Mungu amtangulie kwenye mitihani yake atakayoifanya mwezi wa 9. Kwa maombezi ya Mtakatifu Rita Akasha, namwomba Mungu mtoto wao afanye vizuri. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kwa maombezi ya Mtakatifu Rita Akasha, namwombea mtoto wao Raymond Aidan maandalizi mema kwa ajili ya kujiandaa na mitihani yake darasa la 7 na kufanya mitihani hiyo kwa usahihi na afya njema. Imeombwa na wazazi wake. Anaiombea familia yake iweze kuwa na mshikamano, upendo, ulinzi wa Mungu. Imeombwa na Georgina Pantaleo Kemicho. Anamwomba Mungu amponye katika magonjwa yake, amsimamie katika matibabu yote na operation itakayoenda kufanyika ifanyike vizuri na kuongoza madaktari wote, aweze kupona na kuendelea kumtumikia Mungu. Imeombwa na Elizabeth Mkangu Koni. Wanamwombea marehemu Malkia James Chumi. Imeombwa na familia ya David Kioko. Namwombea marehemu Paul Kazungu. Imeombwa na Mkristo mmoja. Naombea marehemu Pulkeria Emmanuel, Alban Lugulu, Emmanuel Msigwa, Deogratias Msigwa. Imeombwa na wajukuu wake. Naombea marehemu Jane Godfrey, Jacqueline Mushi, Cecilia Gustav, Peter Tengia, Beda Rupia, Rose Rupia, Restuta Dominic, Sirili Mushi na marehemu wote wa Toharani. Imeombwa na familia ya Pius Rupia. Wanamwombea marehemu Thomas Lereo Masawe na Marion Sangia. Imeombwa na Avelina Thomas. Anamwombea marehemu Alfiera Mitutoyo Mzugara. Imeombwa na familia ya Kuzujara. Namwombea marehemu Ibrahim Jimba. Imeombwa na familia ya Evaristo Jimba. Namwombea marehemu Lawelea Matesha, Roman Jenis, Jenis Roman, Jenis Mbalawa, Charles Jenis na marehemu wote wa ukoo wa Jenis. Imeombwa na Mkristo mmoja. Naombea marehemu Christina Kaijage, Philomena Kaijage, Petronila Kaijage, Valence Kaijage, Leticia Kaijage, Regina Kaijage, Dustin Kaijage na marehemu wote, ili Mwenyezi Mungu awape pumziko jema mbinguni. Imeombwa na familia ya Godfrey Kaijage. Anamwombea marehemu Gilbert Rugaitika, Asteria Kairuma, Apolonia Kabila, Deodatus Rugaitika. Imeombwa na Mkristo mmoja. Namwombea marehemu Pantaleo Kemicho Mboya. Imeombwa na Georgina Pantaleo Kemicho. Naombea marehemu Salome Andrea Igata, Andrea Anthony Igata. Imeombwa na familia yake. Naombea marehemu Felix Joseph Shaya, Margaret Venus Limo, Joseph Tenga Shaya, Catherine Mlai, Emmanuel Deodatus Limo. Imeombwa na Agnes Shaya. Wanamwombea marehemu Doreen Sumari. Imeombwa na marafiki zake kikundi cha FWB. Anamwombea marehemu Dickson Ezekiel Sanga. Imeombwa na Jennifer Sanga. Namwombea marehemu Joseph Didas Samila. Imeombwa na TM Didas Samila. Anamwombea marehemu Michael Perez Chambo. Imeombwa na Pamela Chambo. Namwombea marehemu Anna Jackson Masakila. Imeombwa na Mary Masakila. Namwombea marehemu James Emil Buyoga. Imeombwa na Irene Mbogo. Namwombea marehemu Josephat Damas Kalugula. Imeombwa na Henry Damas Kalugula. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani.
Tusimame. Ndugu zangu wapendwa, karibuni kwa adhimisho la misa takatifu. Leo maandiko matakatifu yanatuasa sana juu ya wajibu wetu, utumishi wetu na kumtambua Kristo katika utumishi wetu. Je, Kristo kwako ni nani? Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Wa katikati kiitikio: Ee Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu! Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye akalipwa tena? Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amina. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 16 aya 13 hadi ya 20. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipo, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na Tumaini letu, Mungu ni mwema na kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo ni Dominika ya 21 ya mwaka A wa Kanisa. Ujumbe wa leo tunatafakari juu ya utumishi juu ya utumishi, juu ya mamlaka, cheo na huduma yako katika familia yako, katika jamii yako inayokuzunguka, na pengine katika nyadhifa yako ulionayo. Haya maneno ambayo Kristo leo anapotuuliza sote, aliwauliza wanafunzi wake, na sisi ni wanafunzi wa Agano Jipya. Je, watu waninena kuwa mimi ni nani? Na pengine hata wewe ushajiuliza hilo swali, ukawauliza katika nyadhifa zako au katika maisha yako, je, watu wananena mimi kuwa ni nani? Watu wananitazamaje mimi, wewe, katika maisha yako? Hayo maswali lazima ujiulize kwamba watu waninena kuwa ni nani. Na katika kunena kwako kwamba wewe ni nani, na pengine unataka kujitambulisha kwamba wewe ni nani, watu wanataka kuona wewe ni nani. Na katika hekima yako ya kibinadamu unapojitambulisha hivyo, wakati mwingine unakuwa una wasiwasi na kukosa hekima ile ya kimungu. Pengine matendo yako yawe mazuri, yawe mabaya, utataka kutambulika. Mfano wa shuhuda ambaye katika somo hili la kwanza alijitambulisha na akamdanganya pia mfalme katika nyadhifa yake ya waziri mkuu, akaamua kuwa binafsi, akatengeneza legacy yake, akajenga kaburi lake. Hata sisi pengine tunajiandalia makaburi yetu. Akaangalia ufalme wake na maisha yake, hakujali wale wenzake, hakujali wafanyakazi wenzake, hakuona thamani, utu, hakuona thamani na utu kwa wenzake.
Kuona huduma kwa wenzake na kuona uwepo wa Mungu kwa wenzake, akaamua kujitumikia mwenyewe, akaamua kujilimbikizia yeye mwenyewe. Nabii Isaya katika somo la kwanza, Mungu anatufundisha tuwe na lugha ya unyenyekevu. Alimnyang'anya ufunguo akamkabidhi Eliakimu. Mungu alitaka kuleta wokovu. Mungu alitaka kuleta baraka kwa watu wake wanaonyanyaswa. Na pengine kila mmoja wetu hapa ana ufunguo wake aliyokabidhiwa. Na huo ufunguo unautumiaje katika utumishi wako? Hem, tafakari ufunguo wako. Je, una kutu? Unahitaji kuweka oili ili uweze kufungua mlango? Je, ufunguo wako una chuki? Tambua kwamba ufunguo una kazi mbili, kufunga na kufungua. Ni alama ya mamlaka, ni ishara ya mamlaka, utawala. Utawala katika familia yako, utawala katika nafasi yako, utawala wa nchi, mamlaka ambayo umepewa. Pengine unapojitambulisha na unaona aibu kwa sababu ya dhambi. Dhambi inatoa utu wetu. Dhambi inadhalilisha utu wetu na mamlaka yetu. Dhambi inatufanya kuwa na kiburi. Kumbuka, kiburi ni mauti. Kiburi ni mto wa mauti. Kiburi ni kaburi. Ndani ya mamlaka yako tambua kama una uadilifu, kama una uadilifu, usikilizi watu wengine, unasikiliza watu ama unajisikiliza wewe mwenyewe. Na kama unajisikiliza wewe mwenyewe na utaweza kusikiliza sauti ya mnyonge, sauti aliyoko chini yako. Na kama unajisikiliza mwenyewe na utambulisho wako, utabaki kuwa na kiburi. Utambulisho wako utakosa neno hekima.
Wewe unawafanya kwa wenzako kuwa watumwa? Je, unawafanya wenzako kuwa ni watu unaonea mara kwa mara? Pengine haya mamlaka yako yaangalie na uyatafakari. Wengine wanamwaga damu kwa sababu ya mamlaka. Wengine hawana utu. Wengine wanapiga wake zao, na kina mama pia wanawapiga waume zao. Wapo mabonsa. Pengine baba unakuwa mchafuzi wa mazingira, unamfanya mke wako kama kikaragosi, unamfanya mke wako kama lango. Tambua kwamba wewe si mwadilifu, si mtii. Mtaa wa kwanza ni wa kwako, mtaa wa pili ni wa kwako, na mtaa wa 12 ni wa kwako. Alafu unataka kuleta uchafu ndani ya nyumba. Pengine mama akisema hapana, unalazimisha. Pengine akikwambia twende hospitalini ukapime, hutaki na unataka. Hiyo ni hekima ama ni matope? Ni busara ama ni kiburi? Na kama unaona kwako ni hekima, hujamtambua Kristo ni nani kwako. Unajitambulisha kwake. Hebu tujifunze kitu kwa Petro. Petro alimkiri Kristo, ungamo kuu la imani la kumtambua kwamba wewe ndiye Kristo Masia aliye hai. Na Kristo pia akamtambulisha Petro. Na baada ya kumtambulisha, na ukumbuke kwamba katika udhaifu wake Petro na alimkana Mungu akuangalia yale, na akamtambulisha na akamwambia kwamba kuanzia leo nalijenga kanisa na kukabidhi ufunguo wa kufunga na kufungua, mamlaka ya kimungu ambayo ndani yake yamejaa hekima ya kimungu, yamejaa upendo wa kimungu, yamejaa huruma ya kimungu, yamejaa faraja ya kimungu, yamejaa huduma na utumishi uliotukuka katika maisha yako. Mamlaka yako ni kula rushwa? Mamlaka yako ni kuonea watu? Tumwombe Kristo aweze kutusaidia daima kutambua utu wema kwa wenzetu, huduma kwa wenzetu, tuwafariji wenzetu, Wababa wengi wako ICU mpaka sasa, ukiwaona wako hapa kanisani, wanasubiria huruma ya Mungu. Pengine akitoka hapa anakuta na tangazo kule nyumba inauzwa, kwa sababu pepo la mikopo. Kama ufunguo uliopewa kwa ajili ya kuangamiza familia yako, unajificha wapi? Pengine unakimbia kwa wachungaji wakuombee kwamba pepo, mikopo iishe, deni liishe. Pokea deni kwisha. Litakwishaje? Dawa ya deni kufanyaje? Ni kulipa. Kama ulienda kukopa ukahesabiwa pesa, alitoki kwa maombi. Funguo wako na kutu, usijidanganye. Ndio hao wanaambia pokea, pokea. Unapokea mimba, alafu asubuhi unapishana na mume wako, unaenda kazini, unarudi nyumbani. Ndio mamlaka yako hayo ya kukesha usiku kucha na uwajibiki nyumbani, kwa kujificha kwenye madhabahu ya Bwana. Pengine wewe baba si mwaminifu, unamlaghai mara kwa mara mke wako. Kuna msemo mmoja tunatumia, tunaita politic, not politics, politic. Una tick politic, unalaghai, unamlaghai mke wako, hata ulionao wa pembeni unatumia politic, unawalaghai. Na mke wako akigundua na akijua, akikuleta kwa baba paroko, unakuwa mkali na unakataa, na unasema huyu ndio mke wangu wa ndoa. Sawa, sijakataa mke wako wa ndoa. Je, ndio amekutuma kuleta uchafu ndani ya familia? Je, huoni utu wake? Je, huoni thamani yake? Jiulize utumishi wako ndani ya familia. Pengine unamlaghai, unamwambia twende tukarudia ahadi baada ya kusameheana. Unakuja kwenye madhabahu ya Bwana hapa, una politic, unamtick, unamlaghai. Baada ya siku tatu unarudi kule kule kwenye uozo. Tuache kujificha kwenye mimbari, kwenye madhabahu ya Bwana, kuficha uovu wetu. Tumuombe Mungu aweze kutusaidia Daima katika maisha yetu, katika nafasi zetu, tuangalie wapi tulipojikwaa, na pengine tuangalie, tunapenda kuangalia makosa ya wenzetu. Baba wengi wanapenda kuangalia makosa ya wake zao, lakini yeye anashindwa kujitambua kwamba yeye ndio kiungo mchezeshaji namba 6 mzuri, anagawa pasi nzuri. Unafurahia unapopata magoli mengi. Kumbuka, unapokula cha mwenzio na wewe utafanyaje? Namba 6 hiyo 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 itakuadhibu, kwa sababu ulifurahia sana kuwafunga wenzako. Siku ikija kwako sasa, sijui mamlaka yako na cheo chako, sijui utakitumiaje. Pengine utamwaga damu, pengine utafukuza, sijui utafanyaje, kwa sababu unajitambulisha wewe mwenyewe na hutaki kumweka Kristo akutambulishe wewe katika maisha yako, katika nyadhifa zako. Kristo akutambulishe. Akikutambulisha utakaa naye, utasikiliza wenzako, utakuwa mtiifu, utakuwa mnyenyekevu, utakuwa na hekima katika maisha yako. Tumwombe Kristo daima atusaidie anaposhuka katika altare yake takatifu. Tumuombe. Tunaposema huyu ndiye mwana-kondoo, tunapomtambulisha na yeye atutambulishe kwa Mungu, atutambulishe kwenye kazi zetu, kwenye utumishi wetu, ili yale yote yaweze kuwa na sifa na utukufu kwa jina lake. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Msemaji mkuu wa kundi la mitume Petro aliangazwa kwa neema ya pekee kumtambua Yesu kuwa Masia. Yesu alimweka kuwa mkubwa wa mitume aongoze jamii ile ya waamini. E Bwana,
Utusaidie kumwamini mkombozi wetu atakayetuongoza kwenye uzima wa milele. E Bwana. Umlinde Baba Mtakatifu Benedikto na maaskofu wote waliongoze kanisa kwa busara na hekima. E Bwana. Petro aliwekwa kuwa msingi wa umoja wa Wakristo wote duniani. Watie Wakristo wote moyo wa kupokea uongozi wake. E Bwana. Utusaidie kushirikiana na viongozi wa kanisa ili